Kama wanalazimishwa kucheza Simba Sports. Sasa subiri tuwaambie tu kwa namtaja kwanza ni Inonga. Mchezaji kama Inonga amepoteza mapenzi ya dhati na Simba Sports. Anacheza vile ambavyo yeye anajisikia. Ameenda kucheza kule AFCON, amejitoa mpaka amemwagika damu kule, amefungwa na mbendeji, anapambania nchi yake. Sisi tunamlipa mshahara, tunafanya kila kitu kwa ajili yake, lakini yeye anatuletea utoto kwenye shughuli za kikubwa, analeta utoto kwenye shughuli za kikubwa. Bwana Inonga, sikiliza, najua hata kama Kiswahili hujui vizuri utakuwa nani. Mimi naitwa KAY Mziwanda. Oya bro, sikiliza. Kama unahisi kamoyo kako kanafurukuta, anaongeaga semaji hivi geng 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 geng.
Anapandisha mabega.
Ehe. Kama kamoyo kako kanafurukuta, unahisi kabisa hii Simba Sports sitaki tena kuichezea, sijisikii raha, uwafuate uongozi wavunje mkataba. Umenielewa? Kwa sababu mkataba wako una mwaka mmoja na miezi 6. Umenielewa? Lakini viongozi wetu sikilizeni, nyinyi ndio pia, ndio maana wana Simba kila kitu wanawaambia viongozi. Kila kitu lazima walalamikie uongozi. Nani ananipigia simu? Bebi wangu.
Nani tena?
Nafanya interview.
Bibi anaitwa nani huyo?
Achana naye.
Anaitwa
We! Hey.
Tobias au anaitwa nani? Mbona TT hapo?
Anaitwa
Thomas Tuchel.
Thomas.
Nani?
Thomas Tuchel.
Thomas.
Thomas tena?
Thomas Tuchel.
Toko?
Thomas Tuchel.
Thomas au nani?
Sijui anaitwa nani?
Umeweka umehesabu T na vilavulavu.
Na vilavulavu bibi wangu huyo.
Anaitwa nani? Thomas au nani?
Sijui, achana na hilo jina.
Tuambie.
Udada vipi huyu?
Malisa, Zai.
Unataka kunioji maisha yangu binafsi?
Haya, tuendelee.
Umetoka kwenye interview, nataka nimchambe hapa Inonga, unaniambia masuala ya bebi.
Haya.
Bebi anacheza mpira. Umeelewa?
Tuendelee.
Bwana Inonga. Bwana Inonga. Mimi naitwa KAY Mziwanda, shabiki wa Simba. Nafanya interview baby, nakupigia. Nafanya interview baby wangu, niko na waandishi wa habari, nitakupigia.
Tumsikie basi.
Eti ananiambia nikuweke loudspeaker.
Tumsikie.
Baadaye usiniletee shida. Umeona? Unataka kumsikia?
Akisema, kwani hujarudi nyumbani?
Ah, sio kweli. Sio mdigo mimi.
Malisa.
Umenielewa?
Maliza kwa Inonga.
Baby, yes. Kama anajisikia hata kucheza Simba, ainue mikono juu, kitambaa cheupe, atuachie Simba yetu asepe. Sio, umenielewa? Na kama viongozi wanahisi kuna shida zao ndani kwa ndani, wamalizane. Sisi tunataka Simba tishio, tumechoka. Tumechoka na haya ambayo yanaendelea, sisi tumechoka. Nimemaliza.